Fanya hiki kama kiongozi wa serikali na kitafsiri kwa mambo makubwa mawili.
Mm. Mhm.
Moja, kama Tanga UWASA tumetoa huduma, lakini mbili, kama sehemu ya serikali tumewatengenezea vijana fursa ya kujipatia kipato.
Mm. Mm.
Sasa ninachokitaka mimi mkitazamie hii fursa ambayo tumewatengenezea vijana ili wajipatie kipato, wamepata kwa kiwango gani, ili mwisho wa siku serikali tuweze kusema tumetengeneza ajira, tumetengeneza fursa za watu kujitafutia kipato.
Mm. Mm.
Ndio nataka mfanye cost analysis, lakini haiwezekani ukasema pana, yani tumetoa tu huduma hivi. Hakuna. Kwa serikali kila kinachofanyika lazima kina impact kwa mtu mmoja mmoja, ndicho ambacho nataka mkifanyie. Kwa hiyo mna kazi ambayo mnatakiwa kuifanyia, fanyeni study, jua kama kupata anapata kipato kwa kiwango gani, ili kesho na kesho kutwa tuseme tumeenda kwa yule mtu mwenye samaki, tulimtoa naye katika mazingira, lakini tutajisifia tumeboresha maisha ya kijana ambaye alitaka kujenga kwenye eneo la bwawa, kajenga hapa, katengeneza bwawa, lile bwawa kajipatia kipato, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Kaboresha maisha yake, kaweza kujenga nyumba. Ndio nataka kukisikia na hapa.
Labda mkuu ni hivi, hii ni bodaboda ya kwangu mimi, mimi ndio dereva.
Sawa.
Mimi sitaki kuingia maji, namlipa kijana huyo shilingi 1000 akaoshe pikipiki, lakini pale acha shilingi mia hizi 800 ya kwake muoshaji.
Sawa. Sawa. Niambie. Sasa ndio nataka analysis za mtindo huo, yani mzifanye kitaalamu muweze kujua
Ah, kwamba watu wangapi wanakuja kuosha hapa?
watu wangapi tunapata shilingi ngapi, umeelewa? Hapa sasa utapima na ile hasara tuliyokuwa tunaifanya ya uchafuzi wa mazingira.
Mm.